Amina. Hizo hali zilikuwa zinadetermine uhalisia wa nyumbani kwenu, maisha yalivyo. Usajili ukapata shida kidogo. Kasema mama, basi sukuma hata kambuzi yako mama, mimi nisajiliwe pale. Hatupokelewi bila fedha. Wazazi wakasukuma kama ni kabanda kakuku wakakafuta kakaenda. Ili wewe uje hapa Yudo ufanyiwe registration. Kwa hiyo na kadhalika na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Huwa napenda kuwatania dada zangu, nasema kipindi kile hata mawigi yalikuwa hayaonekani. First year ni wachache wanaokuja wamesuka mawigi. Wachache sana. Wamepiga tu ile kilioni. Mwingine ya kusave maisha anapiga kakipara kabisa. Lakini baada ya 700,000 kuingia kwenye account, sema ehe, watu wanaanza kubadilika. Yule kijana aliyekuja amevaa t-shirt form 6 moja ya adabu nzuri sana, anaanza kuwa na appearance nyingine ya tofauti kabisa. Zile nguo ambazo alikuwa nazo kubwa za vitambaa, anaanza kuwatafuta mafundi wa kwenda kuzimodoa. Alikuwa hajawahi kuvaa kaunda suti, anaanza kupiga mitambo kama Mike Tyson vile, anapiga kaunda suti moja. Akitembea Nyerere Square pale, anakuta na kanembo ka taifa na kabandika pa. Jamani, amina. Sasa baada ya muda mdogo huwezi kufahamu ni nani mtoto wa tajiri, ni nani mtoto wa maskini. Kwa hiyo kuna kahali fulani kakukateni hapa katikati hapa. Yaani kwa mfano ukipewa kazi, chambua hali za maisha nyumbani kwa watu hapa, huwezi, ni kazi ngumu sana. Yaani kila mtu anaonekana kama zipo zipo kwao hivi. Yaani kama ni madoni madoni hivi. Na wakati mwingine wengine wakishafika karefu fulani kama hivi, anabadilisha hata mkao. Ah, unajua mimi naenda Dar es Salaam, Dar es Salaam. Nyumbani wapi? Dar es Salaam. Kumbe Dar es Salaam ni kwa mjomba na shangazi. Kwa auntie. Ah, unajua kule home Dar es Salaam, Dar es Salaam, Dar es Salaam. Acha ushamba wewe. Dar es Salaam ni mji tu kama miji mingine. Jamani, amina. Sasa kakipindi haka huwa kanapita. Huwa kanapita kabisa kabisa. Unafika mwishoni finalist. Ukianza kusikia habari za maafa. Ukianza kusikia unapiga fingerprint ya mwisho. Umeelewa kitu? Yaani kama ni bumu ndio la salama. Waliokuwa wanaamini kukukopesha tena wanasema jamani akopesheki, kwa sababu bumu likishatoka atatoa pesa nyingine ya kulipa. Kwa ukifika finalist unaanza kupoteza hata hadhi ya kukopeshwa pesa. Finalist, Bwana Yesu asifiwe. Hamna shida, sio na wasiwasi. Umeelewa? Na ni kweli watu wanajua sasa kama huyu alikuwa anatulipa, anasema boom likitoka atakupa. La mwisho limeshatoka. Tukimpa sasa atatupa kutolea wapi? Umeona hali ya maisha inavyobadilika. Pressure inakuja. Boom linaingia, ukishalipromosha lote limelipa madeni, limeisha. Afu keki kwa kwenda mbele. Na chai. Haleluya. Sasa ni mambo ya uchumi. Na natamani nisiende kwenye formula, niende kwenye principle. Kwa sababu hapa kila mtu mwingine anatamani awe huko. Nataka niende kwenye zile general principle tu za kumsaidia kila mtu. Haleluya. Kwa hiyo maisha mwishoni huwa yanabadilika sana. Na watu wengi wakiwepo kwenye majengo haya wanajisahau. Wanajisahau jamani. Yudo kuna raha sana. Mataa yanawaka kama hivi, yote yanawaka kama hivi, 1 2 3. Kuna hesabu ya kutosha yanawaka. Hamjui mambo ya bili wala nini, hamuelewi. Ukiamua mnachukua lipasi unawasha pale moto na pasi.
Yaani hauelewagi kama pasi na kulaga bili unit zinatembea kiasi gani. Haujui. Ukitaka maji ya kuoga unapiga pale unachemsha. Tayari. Lakini my friend, nataka tukumbushane kwamba haya majengo tunapita. Ulipokuwa umekaa ukisikia kuna first year wanakuja, kuna we, manake inabidi utoke uondoke finalist, first year ingie. Ndio tafsiri yake. Kwa haya majengo hamna mwenye hatimiliki, ni serikali haya. Utamaliza utapiga picha nzuri sana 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 UDOM. Za UDOM zinafahamikaga eh? Lakini baada ya hapo hizi lami zinabaki. Ulitoka na Njirinji unarudi kwenu na Njirinji. Ulitoka Sumbawanga na mtumbo unarudi kwenu na mtumbo. Hiyo inaitwa life after university. Ulipiga umependeza hapa, lakini huko mtaani tukikuta, wow, ile kaunda suti imetumika, imefuriwa, imechoka, imefuba, imeanza kupoteza ladha. Jamani, amina. Sasa nataka tukumbushane mambo baadhi kidogo ambayo yanaweza kukusaidia ukaweza kupambana na hii hali. Maana tumeona vilio vya wapendwa wengi sana. Oh jamani, maisha magumu, oh nini, hakuna kitu chepesi. Jamani, amina. Haleluya. Kwa hiyo natamani tuyajenge mambo kidogo, tujitransform kwenye mind zetu kwa baadhi ya mambo, ili hali hii isitupe tabu. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Finalist mpo? Sije mkasema pastor mbona na anatuchongelea, hataki tusipewe hela. Hamna shida jamani, wakopesheni. Lakini mimi nazungumzia tu uhalisia. Umeelewa eh? Mimi nazungumzia tu uhalisia. Maana hapa UDOM kuna njia nyingi za kutumia fedha kuliko kuingiza fedha yote. Na asilimia kubwa ya watu wanatumia fedha kuliko kuingiza fedha. Ndio maana hata wafanyabiashara hapa UDOM zinanoga kwa sababu kuna watumiaji sio wazalishaji. Shilingi 100 ikitoka haingii tena. Hata kama ulikuwa na milioni 1 ukitoa tu shilingi 100, no milioni tena. Nasema zinakaribia karibia lakini hazifiki. Jamani, amina. Haleluya. Nataka jambo la kwanza ambalo linaweza likakusaidia na nimekuwa nikiwaambia sana, usipretend. Hicho cha kwanza, usipretend ama usiishi maisha ya maigizo. Jamani, amina. Usiishi maisha ya maigizo. Kuna watu wanafahamu fika majumbani kwao walikotoka jinsi hali zilivyo, lakini baada ya kufika hapa UDOM ili kuonekana naye yuko modern sana, anaanza kushambulia na mambo ambayo hakustahili kuyagusa ili future yake iwe nzuri. Na asilimia kubwa ya wanavyuo wamejishambulia sana, wamepretend kwenye issue ya mahusiano. Watu wametumia gharama kubwa kulea mahusiano ambayo wakati mwingine atafia hapa hapa UDOM, hayaendi mahali popote. Ndio maana leo wakati mwingine napelekea hadi wanavyuo wanakuwa wezi. Kwani uongo? Kipindi cha mitihani wewe beba begi lako kaliweke na laptop kule kwenye venue uone. Unakuta jamaa amebeba ameondoka nayo. Sasa ni mtu wa mtaani ameiba, si mwanachuo ameiba. Sababu ni nilifanya utafiti, kuna kijana mmoja aliiba, alikuwa mwanachuo. Nikajiuliza, huyu jamaa yuko chuoni mtu mzima hivi anaiba, ina maana gani? Nikamfanyia research, nikatafuta hata watu ambao wamesoma nao sekondari, shule ya msingi, wapi huko. Nikaja kujua kumbe kilikuwa kina mdrive hapa ni bondi, mahusiano.
Jamaa amejibebisha, anajionyesha nazo pesa sana, kumbe choka mbaya. Kabinti kwa watu kakija kakimtembelea room, nimefika, hani unasemaje? Hata kama alikuwa hana ratiba ya kunywa chai, anakwambia vipi muda wa chai vipi breakfast? Wewe breakfast sio level zako, achana nazo. Wewe level zako ni lunch, dinner, asante Yesu, kesho tunaiona. Kwa anapiga budget ya chai pale wakati ilikuwa sio mpango wake. Na si kwamba anamwaga chai kwa kila watu. No, kakija tu kale kabinti tayari chai, maziwa ya unga yale weka mule, changanya. Vipi unatumia kitafuno gani? Na binti akiona mambo yamekaa hivyo kila siku atapiga ruti, jamani, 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 jamani. Piga sana story, muda wa lunch umefika. Haya twende tukale. Unajua njaa eh? Unajibebisha kama zipo, kumbe pretender mkubwa sana. Mnaenda cafeteria pale plaza. Level zako ni wali wa buku, wali maharage. Lakini mtu akifika pale ili kuondoa tule tuaibu, unasikia sasa unatumia chakula gani? Wewe mtu wa kumwambia mtu achague chakula wewe. Mimi natamani tumie tu chips. Chips tu jamani, chips nini? Yaani kama vile unazo. Sijui nipate chips mishikaki kwani kuku hutumii. Unamlazimisha eti. Kwa hiyo mwisho wa siku kakiasi kagumu ambako umekapata kanaishia kumaintain ustar na status ambayo wala hunayo. Chuo kinapokuja kuisha, gharama ya fedha ambayo ilibidi utembeze hata dagaa kama rumba anavyotembeza, wewe umeishia kutembeza mahusiano. Twende out, twende wapi? Una uwezo wa kutoa out wewe. Tunakufahamu maisha yako. Kabinti kakiondoka tu, ukibaki ghetto huko sio hostel na rafiki zako, ni mafkeki anasukumwa. Sasa umemaliza chuo, unarudi nyumbani unaenda kwanza maisha wapi? Hata kujitegemea unajitegemea wapi? Pesa ambazo ibidi hata ule experience nazo ndio umelea bondi. Na usijitoe ufahamu kwamba binti atakusubiria miaka, mwaka wa kwanza wa pili watu wanakusubiria. Hamna. Ataolewa na mwanaume mwingine. Wewe mwanaume ungekuwa binti ungemsubiria jamaa mjinga kama hivyo? Ameshindwa tu kujielewa wakati mko pamoja. Maana kitu kama hicho. Sasa vyuoni kuna makundi ya mapretender wa namna wengi. Mimi nakwambia endelea kulisha sana kabondi hapo. Alafu bondi kama ina userious wa maisha, mtapanga vitu vya maisha. What next after chuo? Tunakwenda wapi? Tutaishi wapi? Tutafanya nini? Tutakula nini? Kazi yetu ni nini? Tutaishi mkoa gani? Hao ndio mambo ya kupanga kwa watu wazima walio serious. Mnapanga out za kwenda tu wapi? Pangeni sana. Pangeni mno. Panga sana. Panga sana. Utaumia sana kumuona huyo ambaye unamlisha siku amepiga shela anapostiwa kwenye group, sio la Kaspeta, sio la darasani kwenu, sio